Yesu, natamani nikae uweponi mwako.
Neema yako iko mahali hapa Bwana.
Bwana, nikae kwenye nyumba yako.
Uwezo wako uko mahali hapa Bwana.
Natamani nikae uweponi mwako.
Naomba niliinue jina lako tena.
Yesu, nikae uweponi mwako.
Naliachilia neema yako Bwana.
Lako shiano ya kalabata pesialiakoni maka lekekeria no ya boba lia boka laboshiatakaka lepeshiandoka.
Ninaachilia uwezo wako Bwana. Juu ya ninaachilia mamlaka yako Raba Baba. Oma Baba Kata
Bwana, nikae kwenye uwepo wako. Bwana, nikae kwenye nyumba yako. Bwana, nikae pembeni ya uwepo wako. Yesu, natamani nikae uweponi mwako. Yesu, natamani nikae uweponi mwako. Nikae pembeni ya uwepo wako. Ee Bwana Yesu, natamani uwepo wako. Natamani uwepo wako. Nikae ndani ya uwepo wako. Yeketiamboka tekeliandoka liambova pesialiakota.
Asante Yesu.
Pesi.
Mungu abariki waimbaji, naomba ukachukue nafasi yako. Asante Yesu. Weponi.
Beat by JC.
Asante Yesu. Asante Yesu. Piga tena makofi waimbaji wetu. Haleluya, haleluya. Piga tena makofi makubwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Vizuri. Mungu akubariki sana wewe uliyefika siku ya leo. Mungu pia akubariki wanaotusikia kwa mtandao, na tuweze kwenda pamoja kwenye wakati mwingine tena na siku nyingine. Mwambie mwenzako ni wakati mwingine na siku nyingine. Kila siku mbele za Mungu huwa ni siku mpya. Sema amen. Biblia inasema na maandiko yanasema, wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu niko katikati yao. Ikiwa tu mmekusanyika mahala kwa jina la Bwana, Mungu yuko katikati yenu. Mwambie mwenzako Mungu yuko katikati yetu. Fungua moyo wako. Naomba uchukue nafasi ukae. Naomba ukae tu. Naomba ukae. Naomba ukae. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Naomba ukae. Asante Roho Mtakatifu. Nataka tuende kwenye somo letu siku ya leo moja kwa moja, siri za ufalme. Mungu akubariki pia unatusikia kwa YouTube, unayesikia mahala kokote, sehemu yoyote duniani. Andika somo letu siri za ufalme. Maradabahashabarabahata. Andika siri za ufalme. Na nataka twende moja kwa moja hapo kwenye siri za ufalme, na utajifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa ni msingi mkubwa sana kwenye maisha yako na kwenye kumfahamu Mungu. Kwa sababu jambo moja kubwa sana ambalo unakuwa ulifahamu na kulijua, siku ya mwisho kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Maandiko yanasema kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe. Maana yake unatakiwa wewe binafsi umjue Mungu, umfahamu Mungu kwa sehemu yako na umwambate Mungu na kumfuata, na unabeba furushi lako mwenyewe wewe kama wewe. Kwa hiyo hata mama na mtoto hawataingia pamoja, hata ndugu na nduguye hawataingia pamoja. Kila mmoja atahukumiwa peke yake kwa namna yake na kwa jinsi yake. Kwa hiyo wewe unapomsogelea Mungu ni jambo la msingi sana, ni jambo la muhimu mno ambalo litaweza kusaidia uweze kuona ufalme wa Mungu. Asante Bwana Yesu. Kwa natamani fungua moyo wako sana, fungua moyo na akili ukajifunze. Achana na habari za mtu mwingine ambaye sio wewe. Mimi napokuwa mbele za uwepo wa Mungu, napoagizwa jambo na Mungu, huwa nina jitahidi sana nilitekeleze na kulifanya, kwa sababu aliyeagizwa ni mimi, sio mtu mwingine. Anayeambiwa maneno haya ya uzima ni mimi, sio mtu mwingine. Na hiyo ndiyo siri kubwa sana kwenye ufalme. Hebu sema amen. Sema tena amen. Tukienda kujifunza maana ya siri ni nini? Maana ya siri ni kitu chochote kilichofichwa na kufunuliwa kwa baadhi ya watu. Narudia hapo. Kila mtu ana tafsiri yake kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi nimepata hiyo. Maana yake ni kitu chochote kilichofichwa na kufunuliwa kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ukishasikia jambo tunazungumzia siri au tunajifunza kwa habari ya siri, maana yake ni habari ya mama ambaye amefichwa kwa baadhi ya watu. Na hata atakayebahatika kusikia somo hili leo, naye amebahatika kusikia siri na kuzijua siri za ufalme. Itakuwa ni bahati kwake, kwa sababu ni siri zimefichwa. Now, Siku moja nilikuwa nafundisha, nikawafundisha watu, nikawaambia unavyoona Biblia hii ni kitabu ambacho kina siri za ufalme wa Mungu. Lakini jambo la kushangaza sana, Biblia hii na maandiko haya yamewekwa wazi, kila mtu anaweza akanunua. Unaweza ukaenda tu pale mjini ukasema nataka Biblia ukanunua. Unaweza kwenda kwenye maktaba ukanunua. Kwa hiyo sasa ndio maana wengine wameichukulia poa poa. Vijana wa mtaani wanasema wameichukulia poa Biblia au wamechukulia poa poa maneno ya Mungu. Wamechukulia poa poa maneno ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maneno yale ya Mungu au maneno yale ya uzima tunayoyasoma kwenye maandiko ni siri za ufalme. Kwa hiyo hizi siri za ufalme, tuendelee tu mbele. Hizi siri za ufalme ambazo tunajifunza zimewekwa wazi kwenye maktaba, zimewekwa wazi kwenye mastore mbalimbali, kwenye maduka mbalimbali. Sasa hizi hata barabarani unaweza ukaenda barabarani, ukifika barabarani unafika pale unashangaa tu barabarani mtu ameweka Biblia, ameweka wengine wameweka na rozari, wameweka vitu vya ufalme viko nje. Na mtu yote anaweza akanunua na akaona. Mtu yote anaweza akanunua na akapata. Asante Yesu. Nilikuwa naomba unitolee, ichomolewe hiyo chaji kabisa. Hiyo chaji itolewe kabisa, ambayo inapiga kelele. Kwa hiyo unashangaa hizi siri za ufalme, Biblia inauzwa na kila mtu au iko kila mahala Biblia. Na mtu yote anaweza akainunua Biblia, lakini ndani yake inazo siri. Kwa nini? Kwa sababu tangu zamani ufalme wowote huwa una siri zake, na zile siri za ufalme huwa zinafichwa kwa ajili yao wao. Na miaka ya huko nyuma ilikuwa hata mfalme akitaka kuzungumza na mtu habari la siri au jambo la siri, alikuwa anamuita mtu chumbani kwake. Kulikuwa kuna chumba cha mfalme ambacho ni kikubwa, kimewekwa kwenye namna fulani ambayo ni ngumu sana. Ni ngumu sana mtu wa nje au mtu wa pembeni kuweza kusikia habari ya mambo yanayozungumziwa ndani kwenye kile chumba cha mfalme. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ulikuwa unahitaji siri zake zifichwe kwa wale tu wa ufalme au wenye nia njema na ufalme ndio waweze kuzipata zile siri. Sasa ni taratibu uweze kunielewa. Kwa hiyo hizi siri nimesema maana yake hapa, ukisoma inasema maana ya siri kitu chochote kilichofichwa na kufunuliwa kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo maana kuna watu kimefichwa kile kitu, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamefunuliwa hizo siri za ufalme. Kwao wale watu wengine ziko wazi hizo siri za ufalme. Mwambie mwenzako, kwetu sisi ziko wazi siri za ufalme. Mwambie tena, kwetu sisi ziko wazi siri za ufalme, kwa wengine zimefichwa. Na labda taratibu tuweze kujifunza upate kitu. Na ukisoma maandiko vizuri, Biblia inasema hii injili ni kwa wale waliojaliwa tu. Maana yake wenye kuweza kugundua na kuona na kuifahamu kweli ni wale wenye moyo uliopondeka. Biblia inasema ni watu wenye moyo uliopondeka, watu waliojinyenyekeza kwa Mungu wakajifanya wapumbavu kwa mambo ya dunia. Narudia tena hiyo point uipate vizuri. Wakaamua kujifanya wapumbavu kwa mambo ya dunia ili waweze kuipata ile neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema na walio mwilini hawawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Those who walk in the flesh, they cannot accept the things of the spirit. Watu ambao wanatembea katika mwili, damu na nyama, na wanafuata mambo ya mwili, hawawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Kwa hiyo kuyapokea mambo ya rohoni ni mpaka kwa namna fulani uue mwili wako, uue mambo ya asili ya mwili, uue akili ya darasani, uue akili ya ufahamu wako wa kawaida, ili uweze kuyafahamu mambo ya kimungu. Kwa sababu mambo ya kimungu yamekaa kwenye mafumbo sana. Wewe inaonekana ni ujinga sana. Na wengine wanaamini kwamba watu ambao wanamtafuta Mungu na kumkimbilia ni watu maskini maskini tu, ni watu ambao wanakuwa hawana fedha tu. Na hiyo imesimama kwa watu sana. Nataka tuende moja kwa moja ukaone. Na maana ya pili ya siri ambayo nimegundua ni kitu kigumu usichokielewa au kitu kigumu kueleweka. Nasema kuna siri hapa. Kuna siri ya namna ya miujiza kutokea.
Kuna siri. Kwa nini watumishi wakiombea watu wanapona? Kuna siri, ni jambo fulani ambalo limekaa kwenye ufalme. Na mtu akishafahamu habari ya hiyo siri, anashangaa kuna maeneo ambayo anashinda kinyume cha utaratibu. Kwenye maisha yangu mimi nimekutana na vita nyingi, nimepigwa vita na watu wengi, hata wengine ni watu wa Mungu. Kwa sababu ya kile kipawa ambacho umebeba na ile karama ambayo umeibeba, kuna watu wanainuka wakupiga vita, wachawi wanainuka wakupiga vita, ufalme wa giza unainuka wakupiga vita, lakini kwa sababu tu unaifahamu siri ya ufalme, unashangaa hata kwenye mazingira ya kushindwa unashinda, hata mahala pa kushuka unapanda, hata mahala pa kuaibika unapata heshima. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, anayesikia siri za ufalme siku ya leo, ukaanze kupanda na kuinuka, ukanyanyuke kila mahala katika jina la Yesu. Hebu mpige Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Mpige Bwana Yesu na makofi makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende kwenye Marko 4:11. Tuanze hapo. Marko 4:11. Nataka mtu mmoja akimbie hapo. Nitafundisha kwa muda mchache sana kupita kawaida, kwa sababu siri bwana, siri mnaongea kiufupi ufupi. Siri bwana, unaongea kiufupi ufupi. Radobahashapakatalabahabratuzabayas. Hata kwenye maandiko unasoma kwa habari ya Kumbukumbu la Torati kusoma 8:18, anasema utamkumbuka Bwana Mungu aendelee kukupa nguvu ya kupata utajiri. Maana kuna siri katika Mungu, namna gani utembee na Mungu, namna gani ushinde kwa Mungu, uanze kuwa mtu wa kutoa. Kwenye mambo ya Mungu unaweka, hauangalii, unasema kwenye kazi ya Mungu nitatoa, kwenye habari ya mambo ya Mungu ninatoa kila kitu changu nilicho nacho, natoa muda wangu nilionao. Ndio unaweza kushangaa kuna maeneo Mungu anakufungulia milango, unapata watu wa kutunza, watu wa kukulisha, watu wa kukupa hatua, watu wa kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu umemtumainia Bwana kwa moyo wako wote. Sasa tufike kwenye Marko hiyo 4:11 uone. Marita parada bahashabahata. Marko 4:11. Marko 4:11. Asante Yesu. Nasema akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri ya ufalme wa Mungu. Bali kwa wale walio nje yote hufanywa kwa mifano. Anazungumza na wanafunzi Yesu, anasema ninyi wanafunzi wangu, ninyi mwenyewe mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wale wengine walioko nje hawaelewi siri ya ufalme ni nini. Ndio maana wengine husema nyie mmechanganyikiwa kunifuata mimi siku zote, hamna akili kufuata wokovu na mambo ya Injili au mambo ya Mungu yale, kwa sababu wao hawaioni ile siri ambayo iko nyuma ya pazia. Mwambie mwenzako wengine hawaioni siri. Mwambie tena wengine hawaioni siri. Ukianza nyuma utagundua Yesu alitoka kufundisha, akawa anafundisha watu wote. Akawafundisha kwa mifano. Alikuwa anafundisha kila mtu kwa mifano. Unajua mpanzi alifanya 1 2 3. Mpanzi lakini akasema nyie mmejaliwa kujua siri ya ufalme. Ndio maana kwa nyie nitaongea waziwazi, nitawaambia waziwazi. Twende kwenye Mathayo 13:15. Mathayo mtakatifu 13:15. Nataka nikujengee msingi then tukimbie mbele, alafu uweze kushinda kila mahala. Acha nikwambie, ukizifahamu siri za ufalme utajua batani gani ubonyeze wakati mchawi anataka akuloge. Utajua batani gani ubonyeze wakati vita inakutokea ulimwengu wa roho. Kwa sababu wakati wanapanga vita, Bwana atakuonyesha ulimwengu wa roho. Unashangaa unaona yale mabaya yaliyokusudiwa na giza, yale mabaya yaliyokusudiwa na watu. Unashangaa unashinda. Maandiko yanasema yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Wanainuka mbele yangu, watapigwa kwa ajili yangu. Ninatamka leo kwa jina la Yesu, wanainuka kwa ajili yako, apigwe mbele yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ninasema kila anayekusanyika kwa ajili yako akapigwa mbele yako. Maandiko yanasema watakujilia kwa njia moja, lakini Bwana atawatawanya kwa njia saba. Maana wakati wamelala usiku, mchawi na waganga wanafanya ushirikina na uchawi. Waganga wanakusanyana, wanaanza vita rohoni. Na adui wakishindwaga rohoni, huwa wanatafuta mbinu mwilini. Wanatafuta mahala ambako umeegemea. Wanatafuta mahala penye nguvu yako. Wanaanza kuiachia roho chafu ya kukaribia. Wanaachia roho chafu ya kuharibu hatima yako na mambo yako. Acha nikwambie, Bwana amekusudia kwa majira na wakati kama huu. Amekusudia uzifahamu siri zake na utambue kweli yake. Na kila unapokanyaga na kusimama utaweza kuona ushindi kwa Yesu Kristo. Ninatangaza ulimwengu leo kwa Yesu Kristo. Kila mamlaka za falme za giza ambazo zimeinuka juu yako, ambazo zimeinuka juu ya kanisa, ambazo zimeinuka juu yangu, ninasambaa kwa nia ya ufalme, ninasambaa kwa siri za ufalme, ninauachilia moto ule ulao, ninaachia mamlaka ya kimungu, ninaachia uwezo wa kimungu. Hakuna mamlaka atakayeweza. Hebu sema amen. Rabashabukuria bahata barabahashabada. Nilikuwa nimelala, Mungu akanichukua nikaona maono. Wakati naona maono, Nikasikia watu wanasema huyu hawezi kutushinda. Wakati natazama ulimwengu vizuri, nikasikia sauti. Wakati naangalia nikaona ni watu wamekaa wamekusanyika mahala. Nilipoangalia vizuri nikaona ni mahala kuna bonde fulani. Nikaona ni kama mahala fulani kuna mlima lakini kuna bonde na wamekaa watu aina mbalimbali. Nikaona wanawake na wanaume wamekaa. Wakasema lazima tumshughulikie kwa sababu huyu ni mtu hatari sana. Wakati naangalia ulimwengu wa roho, lakini ilikuwa hawanioni na ninavyoona. Wakati naona, nikaona malaika wa Bwana wakashuka kwenye kile kikao. Wakati kikao kinazungumza, kinasema lazima ashughulikiwe kwa sababu amekuwa mtu hatari katika mji, amekuwa mtu hatari katika nchi, amekuwa mtu hatari mahali hapa, kwa sababu tangu ameingia kwenye mji wa Mbezi Juu kazi zetu zinaharibika. Tangu ameingia kwenye mji huu kuna mambo ya watu yanafunguka, hata kama watu hawajamfuata kuna madhara yale ya maombi yanatembea ulimwengu wa roho, lazima ashughulikiwe. Wakasema tutaachia roho, tutainua watu wafanye naye vita. Wakasema tutapanga mipango ili tuweze kumharibu. Mtu mmoja akisema akasema huyu mtu hawezekaniki. Alikuwa ni baba mmoja namfahamu. Naomba utulivu tafadhali. Ni mtu namfahamu, nikamwona naye kwenye kikao. Anasema mimi nimejaribu, nilipofanya naye vita nikapigwa na homa nikaumwa vibaya sana. Akasema mimi ni mshirikina kweli kweli, lakini huyu kijana hawezekaniki. Huyu anakuwa na nguvu ya ziada. Wakasema ngoja tushughulike naye. Wakati nikaona yale majeshi ya malaika yakashuka na ikatokea vita ya ajabu. Nikaona watu wametawanyika. Acha nikwambie jambo moja katika Yesu Kristo. Ingawaje unaonekana ni wa kawaida sana, lakini unayo asili ya ufalme wa Bwana. Na Mungu alivyokuagiza lazima kieleweke. Lazima utapenya, lazima watu watafunguliwa kupitia wewe, lazima hatima za watu zinyoka kupitia wewe. Hebu sema amen, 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 amen. Libarababahashabakarebahata. Wakati unaingia mahala huwa kuna malango ya miji. Yale malango ya miji yanajaribu kupambana na wewe. Zile silaha zote za adui zinasukumwa ziweze kuzuia. Kwa sababu wewe unafahamu siri ya ufalme. Wewe unajua imeandikwa kwenye Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameshikwa katika mashimo. Unafahamu kwamba hata kama watu hawajakwambia, lakini kwenye miji kuna watu ni mateka. Kwenye miji kuna wachawi na washirikina ambao wanakamata hatima ya mji, wanakamata kesho ya mji, wanakamata afya za watu wa mji. Unashangaa kuna mahala kuna tabia zinazofanana. Unajua kuna mji ukiingia wote wana hali ngumu, upenyo unakataa, mambo yaani wanafanana vile vile, hali ni ile ile kila mahala. Kuna eneo fulani ambako wamebanwa au wamekabwa. Baadaye Bwana akaniambia wala usiogope. Kuna wakati unakuja na saa ambayo ile kile nilichokipanda kitachipuka, kinachipuka katika nchi ya Tanzania, kinachipuka katika mataifa, na kile inuka mbele yako atapigwa kwa ajili yako. Utawatafuta wao, utaona sherehe na wewe, wanakuwa si kitu na kuangamia. Ninatangaza kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza tena kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Kile inuka juu yako kinyume na biashara, kinyume na kazi yako, kinyume cha hatima yako, akapigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Radoboshabihatabarabadias zibarusha bahali bahagas. Wewe hautawezwa kama ni mwana wa ufalme na uko kwenye ufalme. Kama unasimamia haki, umesimama kwenye haki, unasimamia kweli ya Mungu, hautashindwa, utashinda. Marusha bahata. Twende kwenye Wafilipi 2:10. Nataka tujifunze alafu nianze kuhubiri. Yano mahasharabahabaruje baakabaya ataba. Bwana ametutuma mahali hapa, lazima makusudi ya Bwana yatimie. Sema amen. Bwana akimwagiza mtu ni mpaka makusudi yake yatimie. Acha nikwambie, yamkini kuna mahala Bwana amekuagiza ukabadilishe mambo kwenye familia, lakini unakutana na vizuizi vikubwa sana, unakutana na changamoto nyingi. Maana zile changamoto ni kwamba kuna mahala fulani rohoni umeleta madhara, kuna mahala fulani ufalme wa giza unaogopa uwepo wako mahali fulani. Radabahashabahakatai libru pariabadiabahakarias. Wafilipi 2:10, haraka ufike hapo. Nani amefika hapo? Wafilipi 2:10. Inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Nataka unielewe hapo taratibu. Nataka nikufundishe hapo. Ndio siri za ufalme hizo. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mwambie mwenzako, ili kwa jina la Yesu Kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Sasa hapo wakati nasema vitu, usifikirie tu ni watu, hata vitu. Kwa jina la Yesu wao vinainama. Vinainama. Ukisoma mstari wa 9 ndio unaelewa kwa nini mstari wa 10 amesema hivyo. Mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Maana yake kwenye ufalme tunalo jina. Okay? Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Namba moja, kumbe kuna vitu vya wapi? Namba moja, kuna vitu vya duniani, si ndio? Namba mbili, kuna vitu vya mbinguni. Namba tatu, na vya nchi. Maana yake tena chini kuna sehemu tena chini. Okay. Maana yake hata kuzimu, hata waganga wachawi, shetani mwenyewe anatakiwa ainame chini ya jina la Yesu. Maana yake lina mamlaka kuu mno ya kupelekea kila kitu lazima kiiname chini yake. Nataka tuwe taratibu uweze kunielewa mbele. Maana yake duniani hapa kuna watu na vitu. Sema maandiko sehemu nyingine yanasema hivi, jina lake limetishwa juu ya usultani, juu ya falme. Tunapozungumzia falme au sultani, maana yake hata Tanzania haimilikiwi na Watanzania. Tanzania ni ya Mungu. Canada don't belong to Canadian. Canada belongs to God. Hata Canada haimilikiwi na Wakanada, inamilikiwa na Mungu. Kwa hiyo wewe ukimanipulate formula, ukafuata ya kimwili, ukafuata formula ya kiroho, ukaanzia rohoni, unajikuta unaweza kushinda mahala pengi. Kwa nini? Kwa sababu moja. Kwa sababu mambo yote yanaanzia rohoni, na ukienda kwa jina la Yesu kila mahala unaweza kumiliki na kushinda, kwa sababu kila goti linakuwa lipigwe chini ya jina la Yesu. Hebu sema kila goti lazima lipigwe chini ya jina la Yesu. Sema kila goti lazima lipigwe chini ya jina la Yesu. Asante Yesu. Twende Kumbukumbu la Torati 29:29. Kumbukumbu 29:29. Nataka hapo nielewe kidogo. Rana mahasha barabahasha dabas. Kumbukumbu la Torati 29:29. Asante Yesu. Kumbukumbu la Torati 29:29. Hilo umetoa? Umetoa kabisa. Okay, sipani bado kelele ipo. Sawa, tuendelee. Okay. Shusha hii kabisa. Chukua na device kwenye begi. Kwenye begi chukue. Umenielewa? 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 Sawa. Kumbukumbu la Torati 29:29. Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunikwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Inasema maana mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Maana yake maandiko yanazungumza kwa habari ya mambo ya siri kama huwa ni ya Mungu. Maana yake kwenye ufalme wa Mungu kuna siri za Mungu. Na tunapokuja hapa tunajifunza siri za Mungu. Lakini maandiko yanasema mambo ya siri ni ya Bwana, na lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Maana yake sasa huwa kuna siri za ufalme ambazo zipo, ni mpaka sasa zifunuliwe ndio zinakuwa za kwetu. Sasa sisi tunazipata baada ya kuwa ziko wazi. Asante Yesu.
Tunazipata siri zile za ufalme wa Mungu mpaka zikiwekwa wazi kwetu. Mpaka zikiwekwa wazi kwetu. Na kama haziwekwa wazi kwetu, hatuwezi kuzifahamu. Sio, unanielewa hapo? Narudia tena, nataka iandiko tuelewe vizuri. Kwamba mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Maana yake Mungu akitaka kuwapa watu neema au baraka, wape hatua, huwa Mungu anawafunulia, anaachia roho ya ufunuo. Maana yake zile siri ambazo ni za Mungu zinaanza kufunuka au kufunuliwa, ziweze kuondoka, ziweze kwenda. Sasa maandiko yanasema mambo ya siri ni ya Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi. Maana yake Mungu akitaka kuinua watu, huwa anawapa ufunuo, anawafunulia. Anawafunulia wakimbilie kanisani kuna msaada. Anawafunulia maandiko yake na kweli ya neno lake. Sababu watu wengi sana wanayasoma maandiko. Yesu akamwambia Mfarisayo akasema, mnasoma maandiko mnatafuta nguzeni kuna uzima. Yesu anasema uzima uko kwangu mimi. Mafarisayo walikuwa wanayasoma maandiko, wamekariri maandiko, lakini hawapati uzima na wala hawapati hatua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanasoma vitabu vya siri ya ufalme, lakini zile siri kwa sababu ni za Mungu hawajafunuliwa kuweza kuzifahamu. Lakini mimi na wewe leo tunafunuliwa na Mungu kufahamu siri zilizo ndani ya ufalme. Kwenye Biblia ile ile ambayo wanasoma watu wengine, lakini watu wakiombea watu hawafunguki. Kwenye Biblia ile ambayo inaibeba watu wengine na inauzwa kila mahala, lakini wengine wakiitumia hawaoni matokeo. Lakini mimi na wewe tukiitumia tunaweza kuona watu wanapona, tunaweza kuona vilema wanapokea uponyaji, tunaweza kuona watu wanapokea kazi, tunaweza kuona watu wanauza viwanja, tunaweza kuona watu wanapiga hatua, tunaweza kuona watu wenye magonjwa, magonjwa yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu tumefunuliwa zile siri za ufalme. Inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Maana yake leo unapopata ufunuo kwamba aha, kumbe nikipata shida nikimkimbilia Mungu ananisaidia. Wengine kutoka tunamng'ang'ania Mungu, tumeshapata ufunuo kwamba kwa Mungu kuna msaada. Kwamba hata kama ingekuwa hakuna habari za kwenda mbinguni, zingekuwa hazipo habari za kwenda mbinguni, bado duniani tuna enjoy tukiwa na Yesu. Unafurahi kuwa na Yesu. Wachawi unawashinda, uganga unaushinda, giza unalishinda, unakuwa na nguvu ya kiroho ya kuweza kupenya mahala. Wakati wachawi na ushirikina mambo ya rohoni anafanya vita na wewe, unaweza ukapenya na ukashinda. Kwa nini? Kwa sababu unalo jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu, ninatamka kuanzia leo mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye ufalme kuna siri ambazo zinatakiwa zifunuliwe kwetu ili sisi tuweze kupenya. Na siri ya kwanza kabisa, ukisoma kitabu cha Luka 1:37 inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wakati unatembea na kumjua Mungu unagundua kwamba hakuna lisilowezekana kwake. Ikiwa tu ukiomba kwa mapenzi yake yeye anatimiza na kufanya. Ikiwa tu umeomba kwa mapenzi yake lazima mambo yatimie na kutokea. Ikiwa tu umeomba kwa mapenzi yake lazima utaona ushindi. Kwa nini? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Namba mbili, tunajifunza kwenye ufalme iko jina lipitalo majina yote. Biblia inasema naye akakimbiliwa jina lipitalo majina yote, ambayo kwa jina hilo kila goti lazima lipigwe, la vitu vilivyo duniani, vilivyo juu ya nchi na vilivyo chini. Maana yake kuna vitu vilivyo juu ya anga ambao ni malaika, lakini pia kuna majoka na wakuu wa giza wako kwenye anga, lakini pia kuna kuzimu chini ambako kwa jina la Yesu kila kitu lazima kitainama na kukubali kwamba Yesu anaishi na Yesu anatawala. Haleluya. Unaona Daudi alifahamu siri ya ufalme. Daudi alifahamu kama nikitembea na Mungu nitashinda. Daudi ameenda mahala anakuta kuna vita. Kisoma Samueli wa kwanza 17 kuanzia Samueli wa kwanza 17. Tena historia ya Daudi. Daudi anaondoka. Anafika mahala ametumwa na baba yake. Daudi ni kijana wa kawaida kama mtu wa kawaida kama wewe. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Labda hujanielewa. Alikuwa anachunga kondoo kama watu wa kijijini wanachunga mbuzi na kondoo, wanaambiwa zamu yako leo. Wanapeana zamu, unajua amka asubuhi peleka machungani utarudi jioni. Alikuwa ni mtu wa kawaida kwa muonekano, anaonekana hafai sana, anaonekana hana mvuto, lakini anaijua siri ya Mungu wa majeshi. Daudi akafika pale kwenye vita. Alipofika pale akakuta vita inaendelea. Ameleta chakula kwa kaka zake. Lakini mtu ana maarifa. Ni mtu hana muonekano mzuri, Biblia inasema kwa kijana mdogo tena mwekundu, haonekani kama ni mtu wa maana sana, kwa sababu kwenye familia yake unajua yeye hanaga kazi, ni mchunga mbuzi na kondoo. Kaka zake wenyewe ni maaskari, ni majemedali wa kina Shama, wa kina Eliabu, ni watu wenye miili yao, ni watu wenye maisha yao. Waswahili wanasema siku hizi ni watu wenye maisha yao. Sasa aliye ambaye hana hela hana maisha. Okay. Hiyo sio topic yetu. Anafika pale Daudi, anaikuta vita inaendelea. Lakini anakuta kuna jamaa anaitwa Goliath wa Gati. Bonge la mtu lina mkuki wake tu ni kama kilo 5 mkuki. Jamaa limesimama linatukana Israeli, anasema kama kuna mtu mwenye nguvu aje. Lakini huyu ni mtu wa ufalme. Amefika pale anazijua siri za ufalme. Anamfuata Mungu, anaombaga porini, anamtafuta Mungu porini, anafahamu siri za ufalme, anamfahamu huyu Mungu ambaye wengine hawamjui. Nikwambia habari ya kumfahamu Mungu sio kumfahamu Mungu kama Mungu yupo au hayupo, hapana. Unaposoma maandiko, unavyosali kila siku, Mungu anapotembea na wewe kwenye maisha ya kila siku, unazidi kumfahamu Mungu. Ndio kumfahamu Mungu. Daudi anatembea na Mungu kila siku. Akasema hivi, ni nani anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai? Daudi akauliza, ni nani huyu anayetukana majeshi ya Bwana aliye hai? Daudi amefika pale, anajua kanuni ya ufalme wa Mungu, huwa majeshi ya Mungu hayatukani, huwa majeshi ya Mungu hayapigwi yakaondoka, huwa majeshi ya Bwana hayashushwi chini, huwa majeshi ya Bwana yakiletewa vita, huwa yanashinda kila vita. Daudi anajua kabisa haya majeshi ya Bwana, huwa Mungu anawapigania kwa upande wao. Anashangaa ni nani huyu? Ni nani huyu anatukana majeshi ya Mungu aliye hai? Haya majeshi ni ya Mungu aliye hai, wala sio Mungu wa sanamu sanamu, wala sio Mungu wa mchezo mchezo, wala sio Mungu wa giza, wala sio miungu ya mizimu, wala sio miungu ya kuzimu. Huyu ni Mungu aliye hai. Alafu kuna mtu anayetukana majeshi, anatukana tu. Goliath kama ameshatukana siku 40, anaamka asubuhi anawatukana, anasema watu gani nyie? Nyie watu wa mfalme Sauli, hamna maana yoyote. Anaambia nyie hamfai. Kwenye maisha kuna watu wametukana, wameshasema wewe hamna kitu, wamesema wala hiyo ndoa haifiki mahala, wamesema biashara itakwama, wamekuona wewe hufai, you don't have quality. Acha nikwambie jambo moja, huwa Mungu hatafuti watu wenye sifa. Mungu anachukua watu wasiokuwa na sifa alafu anawapa sifa. Acha nikwambie, usiokuwa na sifa wewe ni mtu sahihi sana, kwa sababu wewe ni raw material ya Mungu kutengeneza. Wewe ni chanzo cha Mungu kufanya mambo makubwa. Sababu Bwana anasema anatumia vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Acha nikwambie, waliokuwa na nguvu wala wasikuvunje moyo. Wewe hauna nguvu, ni dhaifu sana. Wewe uko vile vile tu. Wewe ni kama Daudi. Wewe una komeo la kichungaji tu. Wewe umeokota tu mawe fulani fulani mtoni kwa ajili ya vita. Hata upanga hauna, wala hata nyundo hauna, wala hata gobole hauna, lakini wewe una jiwe la Bwana, ambao jiwe la Bwana neno la uzima, ambao neno la Mungu. Anza kuona neno la uzima, utaona ushindi. Sema amen, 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 amen. Rabashika parabahashabada. Daudi akauliza, ni nani huyu anayetukana majeshi ya Mungu aliye hai? Daudi anajua majeshi wao hayatukani. Daudi anajua watu wanaomtegemeaga Mungu wao wanashinda. Daudi anajua huyu Mungu hachezewi chezewi. Huyu Mungu watu wakifanya naye vita huwa hatimaye anashinda kila mahala. Acha nikushauri rafiki yangu, katika watu ambao tunatakiwa kushindana nao, achana kushindana na watu ambao wanamtegemea Mungu. Ukipita mahali ukakuta watu wanaswali, pita pembeni, mshukuru Mungu. Usiwasumbue watu wanaofanya misa wanamuomba Mungu, achana nao. Watu wanamuomba Mungu ni wapole, lakini Mungu wao yeye ana pande mbili. Kaka zake Daudi akasema, huyu naye amekuja kufanya nini hapa? Hata kaka zake wanamdharau. Kaka zake wanasema bwana huyu haeleweki. Huyu unajua bwana hata akija kustaafu, hata maisha yake hana pensheni. Unajua huyu bwana hana hiki, wanakudharau. Wanakudharau. Kaka zake wanasema mimi nilijua tu amekuja kushangaa vita huyu. Eti wanajua Daudi amekuja kushangaa vita. Kumbe Daudi ni mtu wa vita. Kumbe kuna mahala pasi Mungu anamtengenezaga Daudi watu hawajui. Kumbe kuna sehemu ya pembeni huwa Mungu anamsuka Daudi, anamtengeneza watu hawajui. Kumbe Mungu amemficha Daudi kwa ajili ya saa ya kumwangusha Goliati. Acha nikwambie, huenda unayofanya hayaonekani, yanaonekana hayana maana, lakini kumbe siini wewe ni engine ya Tanzania. Kumbe siini wewe ni engine ya familia yako. Kumbe siini wewe ni engine ya mji fulani. Wewe ukikaa ukiomba, mambo fulani yanaanza kunyooka, mambo yanakaa sawa. Kumbe itakiwa hatari iingie katika mji. Kumbe itakiwa vifo viongezeke katika mji. Itakiwa ajali ziongezeke kwenye nchi. Lakini wewe unavyokuwa unaomba na kanisa inavyoomba mambo yananyooka. Kumbe wewe ni engine mahala. Kawaida ya engine huwa haionekani, iko chini ya gari. Alafu huwa inachafuliwa sana engine. Engine huwa inapakwa pakwa maoili. Engine huwa ina vitu vyeusi vyeusi. Anayetengeneza oil akimaliza lazima anawe, kwa sababu engine huwa ni kitu ambacho hakina heshima kwenye gari. Wanafikiri engine heshima kama dashboard.
Watu wananunua cover seat nzuri wanaweka. Wanasema nasikia raha kuegemea cover seat. My friend, umeegemea cover seat, lakini kuna injili inasukuma lile gari. Kuna watu ambao wanaomba ili mambo yaendelee kuwa sawa sawa. Kuna watu ambao wanaomba ili nchi iendelee kunyooka. Kuna watu ambao wanaomba ili mji ukae kwenye utaratibu wake unaotakiwa. Ni watu wa msingi. Ni watu wa msingi. Ukisikia azana sio kelele zile. Ni watu wanamtafuta Mungu kwa ajili ya mtu. Unajua hizi kelele za asubuhi asubuhi, wewe sio kelele. Ni watu wanamtafuta Mungu mambo yakae sawa sawa. Ni watu wanasali dua ili mambo yanyooke. Ukisikia hizi kelele za injili, unajua wanapiga kelele sana, sio kelele. Ni namna watu wanamtegemea Mungu. Ni watu wenye siri za ufalme wa Mungu ambao wanajua sasa hivi tunamhitaji Mungu Tanzania, tunamhitaji Mungu mahala fulani, na Mungu naye anafanya makusudi yake. Anawatuma watu wakalete makusudi, anawatuma watu wakaachie nia yake, ili walio na dhiki wakafunguliwe, walio wagonjwa wakapone, walioinamishwa maisha yao yakainuke. Ni sauti ya msaada kwako. Kaka zake wakasema amekuja kushangaa vita huyu Daudi. Inatosha, Mungu akubariki. Anaambia wamekuja kushangaa vita hawa. Ni vita wamekuja kushangaa. Daudi akasema ni nani wanayetukana? Daudi akamfuata mtu mmoja akamwambia, unajua mimi naweza nikampiga huyu mtu. Watu wende walimcheka sana. Wakasema Daudi, kwanza ni kijana mdogo sana wewe. Kwenye maisha kuna watu wana tabia za kuangalia umri wa mtu na kudharau. Acha nikwambie, nikufundishe usimdharau mtu yeyote, sababu kesho yake na hatima yake ni kubwa sana ambavyo unaweza kufikiria. Mtu yeyote anaweza kuwa chochote ndani ya muda mchache ujao. Daudi akasema mimi naweza kupigana na huyu. Wale hata kaka zake ambao ni wanajeshi wamekimbia. Kaka zake tu ni wanajeshi lakini wamerudi nyuma, wamesema huu mziki hatuwezi. Ngoja nikupe sifa za Goliati. Wewe unajua unachukulia kawaida tu. Goliati ilikuwa ni jitu limepanda juu, lina mkuki kama kilo 5 mkuki. Kuna watu wanambebea mkuki wake. Yaani mkuki wake ni lizito, likuki tu, mkuki. Ni jitu la kutisha limepanda juu kweli kweli. Alikupiga ngumi yake, Goliathi akupiga ngumi yake moja. Tunakupeleka hospitali na kuzindua baada ya kama masaa hivi. Siku moja nitakuja na vipimo vyake kamili. Kuna vipimo vya urefu wake na kila kitu kwenye Biblia. Sasa ibidi calculate niviweke kwenye vipimo vya sasa hivi vya kisasa. Lakini ilikuwa ni jitu la kutisha limepanda juu kweli kweli. Sio kama mtu wa kawaida. Kila mtu akiambiwa akapigana na Goliati, maana vita ilipangwa kwamba ili vita ikae sawa sawa, tutoe mtu mmoja wa upande huu na mtu mmoja wa upande ule, wakae katikati wapigane vita. Wakishindwa upande ule, basi tukubali vita imeshindwa. Israeli wakawa wanaogopa, wanajitetea. Kaka yake Daudi anauliza, bwana sasa si uende wewe? Anasema ngoja kwanza nijifuefue siku mbili tatu hizi nianze mazoezi, sababu ile mtu sio wa kawaida. Siku zinaenda, jamaa ametukana mpaka siku 40 Goliati. Hakuna mtu wa kutetea. Kuna maana familia imesukwasukwa na uchawi na ushirikina, hakuna wa kutetea. Kuna maana wachawi wamecheza kwenye mji, wachawi wamechezea nchi, wachawi wametoa makafara ili kuloga, wametoa makafara ili watu wafe, wametoa makafara ili maisha ya watu yapindane pindane, lakini hakuna wa kutetea. Siku 40 watu wanaogopa. Sasa nikwambie, Bwana ametuma watu katika mji wa Mbezi Juu, Bwana ametuma watu katika nchi ya Tanzania. Lazima kila uchawi na uganga na ushirikina ukanyamaze, afya za watu zinyooke, maisha ya watu yanyooke, lile giza lianguke chini kwa jina la Yesu. Karabashata baba. Daudi akasema, we, jambo hili haliwezi kutokea kwenye nchi yangu. Nikaangalia kwenye maisha, kuna wakati ili Mungu akutumie na Mungu aonekane, unakita msimamo, unasema kwa ajili ya mji nitakubali matusi yote, nitakubali kudhalilika, acha tu siku 40 zitukano za matusi ziishe, lakini najua baada ya siku 40 watu wataona Mungu wangu jinsi alivyokuwa mkubwa. Acha tu matusi yapite, acha tu matatizo yapite, acha tu changamoto zipite, acha tu aibu inipate, lakini baada ya muda yule Mungu wangu ataniondolea aibu kwa jina la Yesu. Sema amen, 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 amen. Rabakapata rabababashataba. Nampenda sana Daudi. Nampenda sana Daudi. Daudi akasema ni nani anatokana na majeshi ya Mungu aliye hai? Wakati fulani mimi nilikuwa nimeanza huduma. Japo nimeomba Mungu sitaki tena. Nimeanza huduma, tukapata watu kanisani wakawa watu wachache. Wakati unaanza Kigamboni huduma, akaja mama mmoja alikuwa anakuja na vyeti vyake nimuombee apate kazi.
Namuombea. Anakuja na vyeti pale, nikasema mama ana imani. Nagusa vile vyeti. Anakuja na mume wake. Mume wake alikuwa mlevi mlevi, akaacha ulevi kanisa tukamwombea. Yule mama kila akija tunamgusa, nagusa vyeti. Navigusa vyeti, navigusa vyeti. Mungu akatenda. Yule mama bwana, Waswahili wanasema Mungu si Asumani. Mwambie mwenzako Mungu si Asumani. Mwambie mwenzako Mungu sio Gwayemba. Mungu akasaidia akapata kazi. Baada ya kupata kazi, wakati huo Bwana ndo amenituma, nina hasira kali. Haleluya. Wakati huo ukifanya vita na mimi, yani utajua Mungu ni nani. Basi alipopata kazi akawa haji kanisani. Mume wake akawa anakuja kanisani. Mume wake alipokuwa anakuja kanisani, namuuliza mbona mama simuoni? Ananiambia anasema leo amechoka amepumzika baada ya kuwa amepata kazi. Unajua watu wengi wanakuja kanisani wakiwa na matatizo, ila mambo yakinyoka inakuwa ni changamoto. Wakati hatuna viti, alikuwa ametoa kama kabenchi, kulikuwa na viti vichache. Akawa ametoa kama vibenchi fulani yule mama. Kwa akaja kanisani kimya kimya akanyata, akachukua na kibenchi chake, kwa kibenchi kimoja kidogo kama cha watu watatu au wanne. Kile kibenchi akaondoka nacho. Kakasirika, kwa nini? Nampigia simu naelekeza watu mwambieni aje kanisani. Kwa sababu saizi ana hela na hana shida ile ya kazi, akawa anajiona sasa mimi saizi naweza kufanya tu lolote. Baadaye shetani akamuingia yule mama, akaanza maneno kwa mtaani. Mimi pale nimesali, kanisa gani? Mtumishi mwenyewe analazimisha watu kuja kanisani. Akaanza kuongea maneno mtaani. Mume wake anakuja kanisani ananiambia, mtumishi, yani hata mimi nashangaa. Mimi haya mambo siyapendi, najisikia vibaya. Hata mimi ameanza kunidharau. Akaanza kumdharau yule mwanaume. Sababu wakati huo ana kazi, mwanaume alikuwa anakaa ni mvuvi. Alikuwa ni mvuvi. Kamdharau yule mtu. Hela ameshika hela saizi, akija na hela na nini? Anasema amekuja hata nyumbani hapa, hata nyumbani hali. Anabeba chips yake, anakula chips yake, ampiki mume wake. Siku moja nikapata madhabahu ni kama hivi. Nataka nikuonyeshe mamlaka ambayo wewe umeibeba Mkristo. Nikasema mama fulani bwana anasema maneno haya na haya. Anatupiga vita kanisa, sisi tumempenda, tumemwombea amepata kazi, lakini yeye anatuona si watu waovu wabaya. Nikasema mama kama hivi, nikasema kwanza leo nimemfuta kazi. Ilikuwa ni nafikiri ilikuwa ni kama Jumapili, tunaelekea saa Jumatatu. Nikamwambia achana naye tu, wala tumsihangaike na mtu yote, mwacheni aendelee kusema, aendelee kufanya anayofanya haji kanisani. Tumemfuta kazi kuanzia leo. Kama alipatia hapa tumefuta. Kesho yake asubuhi na yeye alisikia, wakamwambia adui yako hata asikie maombi yako bado unamshinda. Asubuhi kaenda kumkaba bosi, kamtwanga bosi, kampiga. Ilikuwa ni mwanamke limepanda juu hivi. Akamkunja bosi, akamtwanga bosi, akakosa kazi. Siku moja nikachakatisha, nimetoka mahala nilikuwa nafuatilia mambo ya, tulikuwa tunafanya delivery ya chakula, tulikuwa tuna restaurant mahala kule. Tunafuatilia mambo ya chakula, delivery, nimeenda kuchukua sehemu delivery, tunapeleka chakula delivery. Nikapita nikamwona mahali anaokota makopo. Ile makopo ya plastiki anajaza kwenye furushi. Nikamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia amen. Na nikwambie una mamlaka sana. Na wakati una mamlaka na ukijitambua ukajua wewe ni nani kwenye nchi ya Tanzania, wewe ni nani kwenye ufalme wa Mungu, wewe ni nani kwenye familia yenu. Muda ambao tayari una Mungu ndani, una nguvu ya kutamka mambo yakatokea na yakawa. Daudi akasema mimi leo nitampiga huyu Mfilisti. Watu wakamwangalia Daudi. Mtu mmoja akasikia maneno yake akasema huyu ni kijana mdogo lakini maneno. Maneno. My friend, ogopa sana maneno ya mtu kuliko cha kawaida. Ukisikia mtu anasema maneno ya ujasiri, huyo mtu sio wa kawaida. Mtu akikutolea kwa nitakuua, jihadhari. Maneno ya mtu ndio anajaza mtu. Kwa hiyo watu wakasikia maneno yake, Daudi anasema mimi nitaweza kupigana na huyu Goliathi, nitamshinda. Wakasema kama anaweza kupigana na Goliathi huyu, huenda ni kweli, kwa sababu watu wote wameshindwa. Wakasema ngoja tumpeleke kwa mfalme. Ngoja tumpeleke kwa mfalme. Alipompelekea mfalme akasema jamani mnanitania. Mfalme, Biblia inasema mfalme akachana vazi lake. Akasema mmenidharau, mnaniletea Daudi ampige apigane na Goliathi. Mbona kuna watu wakubwa hapa wamekataa kupigana naye? Huyu kijana ana nini? Daudi akaanza kuelezea CV yake. Acha nikwambie jambo moja. Wakati tunapigana vita na wakati tunatembea na ufalme wa Mungu, tunazo CV. Ile CV inaelezea mimi ni nani, nimefanya nini na Mungu alifanya nini kwa mimi. Ile CV ni muhimu sana. Daudi akasema mtumishi wako siku moja na alikuwa machungani. Wakati nachunga akaja dubu. Dubu akajifanya mjanja, akakwapua mwana kondoo mmoja, lakini mimi nikasikia uchungu sana. Kama mchungaji mwema nikasema kondoo wangu haondoki na dubu. Anasema akasema nikamfuata dubu, nikampanua mdomo wake, nikamtoa mwana kondoo, alafu nikampiga dubu akakimbia. Mfalme akasema ah ah ah. Daudi akasema haitoshi. Mfalme, mtumishi wako mnyenyekevu kweli. Daudi akasema lakini mimi ni mtumishi wako. My friend, kwenye maisha ogopa watu wanyenyekevu alafu wana nguvu. Anajinyenyekea, anajinyenyekeza kwako, anajifanya tu mtu wa kawaida, anajifanya kama haelewi. Hao watu wana nguvu kubwa. Ogopa mtu ambaye unamuonea amekaa kimya, unamsukuma amekaa kimya. Daudi akasema siku nyingine tena, nilikuwa nachunga hivyo hivyo. Dubu hakuona kilicho, simba hakuona kilichompata ndugu yake dubu. Simba naye akasema ngoja nimfuate yule Daudi ni mzembe mzembe, nataka nichukue kondoo mmoja nijipatie chakula. Na Daudi anasema nikamuona simba amekuja, nikasema wala haiwezekani kondoo wangu kuchukuliwa. Nikakimbizana na simba nikampiga na nikamnyang'anya mwana kondoo. Akasema acha nikwambie mfalme Sauli, mimi mtumishi wako Daudi kama nilivyowafanya simba na dubu, nitamfanya vile vile huyu Goliati. Hata nikwambia wakati wa vita vaa maneno ya ujasiri. Sema vile vile kama nilivyoshinda mwaka jana, vile vile kama nilivyoshinda mwaka juzi. Kuna miaka nilikosa hela nikapungukiwa, lakini Bwana akanitetea. Kuna kipindi nilikuwa niko chini sana, niliumwa magonjwa nikawa dhaifu, lakini Mungu akaniponya. Kama vile vile, kama vile vile kama nilivyofanya simba na dubu, leo hii nitashinda tena kwa jina la Yesu Kristo. Hata nikwambie kama Bwana alivyofanya jana, kama Mungu alivyokutetea juzi, hiyo ni siri ya ufalme ya kwamba tu Mungu anaweza kufanya. Kama Mungu alishaponya vilema, kama Mungu aliponya viwete, kama Mungu aliwashinda wachawi na washirikina wa Kigamboni mahala na mahala hapa, lazima watashindwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Rabashabakatabahata. Unapojua Mungu alifanya nini jana, unajua leo atafanya nini. Kuna kipindi unapitia unahisi kama muona Mungu kama hayupo vile. Kuna wakati kumbe Mungu anaacha Goliath atukane. Kuna kipindi unapitia kwenye maisha Mungu anaruhusu muda watu kutukana. Wanasema muone, hata viatu hana, anavaa kile kile. Wanasema muone tu, yani ameshakuwa mweusi saizi hana chochote, hata mafuta ya kupaka ameishiwa. Wanasema muone hana kazi, wanasema muone ni maskini, wanasema ni muone hafai. Mungu anaruhusu wakati watu watukane. Mungu anaacha watu wakungonge. Anaruhusu Goliath atukane siku 40. Acha nikwambie Goliath ana kikomo chake. Ana siku 40 za kutukana kwamba huzai, ana siku 40 za kusema. Biblia inasema naye Penina akaanza kumsema Hana, akamwambia huyu ni mgumba, mimi mbona namzalia bwana wangu, lakini wewe mke mwenzangu ni mgumba, wewe mke mwenzangu unajaza choo. Hana akapata huzuni, lakini ule huzuni uliomuingia Hana ukapelekea akaombe nyumbani kwa Bwana. Hana akaanza kuomba kwa uchungu, Hana akaanza kulia kwa uchungu. Acha nikwambie jambo moja, ile huzuni unayokutengenezea, yale maneno ya kusema yanakutengenezea uchungu wa kuzaa jambo. Narudia tena unielewe. Zile changamoto unazokutana nazo zinakutengenezea uchungu. Unatunga mimba ya kuzaa jambo kubwa. Acha nikwambie jambo moja. Huwa kuna vitu viwili. Mwanadamu anaweza kuchukua mimba siku moja na tembo. Lakini acha nikwambie jambo moja, ratos kapata. Kwa sababu tembo jambo lake ni kubwa sana. Jambo lake linakutisha sana. Huwa linachukua muda, inachukua kama mwaka mmoja na miezi 8. Lakini mwanadamu huenda akamcheka tembo. Huenda nyani akamcheka tembo, akamwambia bwana tembo, wewe kweli ni mnyama mkubwa sana, lakini wala huna akili yoyote. Mbona tumepata mimba siku moja, lakini mimi nimeshazaa miezi 9, nimeshajifungua tayari, lakini mwaka unatimia, wewe bado hujazaa jambo lolote. Mwaka unaenda, wewe hujazaa jambo lolote. Mwaka na mwezi mmoja bado, mwaka na miezi miwili bado, mwaka na miezi 4 bado. Wao wanaanza kukucheka, wanaanza kukatia tamaa, wanasema hamna lolote, wanasema hamna kitu. Hata nikwambie jambo moja, kabla Mungu hajamuinua mtu, huwa Mungu anaruhusu ushuke sana, Mungu anaruhusu usemwe sana, Mungu anaruhusu uiname sana, Mungu anaruhusu ung'ongwe sana. Mungu kama hujapata, Mungu anaruhusu ukose, ili ukipata ujue ni Mungu. Kuna wakati Mungu anaruhusu ukose, ujaribu kwa njia zako zikatae, ili ikitokea namna waseme ni Mungu tu. Waseme huyu mtu alikuwa anakaribia kufa lakini ni Mungu ameingilia. Waseme biashara yake ilikuwa imekufa lakini ni Mungu ameingilia. Waseme lakini pale Elisha akaondoka, akafuatwa na watu wa mji. Wakamwambia Elisha, maji ya mji huu ni machungu, na hata watu wakipanda vitu vinazaa mapooza. Maana yake mji ulikuwa umelogwa wote wakati wa Elisha. Mji unaweza ukalogwa mpaka nabii wa Mungu aingie. Nabii akamwambia inakuwaje? Akasema maji yake ni machungu, hayafai kunywa. Na hata watu wakichukua maji wakamwagia kwenye mazao yao, mazao yanazaa mapooza. Unayafahamu mapooza wewe? Unasubiria tunda haliwi kamili. Unasubiria nyanya inaoza kabla haijakua. Maji yanaua, yanaua. Mji umepewa hali ya kuua, umepewa hali ya kuteketeza. Mji Tu, kila mtu ana matatizo tu, kila mtu ana dhiki tu. Acha nikwambie, Bwana huwa anatuma nabii. Nabii wa Bwana akachukua chumvi, akaenda kwenye chanzo cha maji, akasema nitaitupia chumvi kwenye kile chanzo, na maji yake yakawa matamu na wala hakuzaa mapooza tena. Mambo yakabadilika baada ya Elia kuja kwenye mji. Hebu sema amen, amen, amen. Acha nikwambie jambo moja, na sisi Bwana ametuagiza mahali hapa kama watumishi wake na watoto wake. Bwana ametuagiza mahali hapa ili ule uchungu katika mji, ile maumivu katika mji, ile dhiki katika mji, yale mateso juu ya watu wake, yale magonjwa juu ya watu wake yakabadilike na kuwa amani, yakabadilike na kuwa furaha. Hakuna mganga atazuia, hakuna mchawi atazuia, hakuna mwanadamu atazuia, hakuna mzimu utazuia, kwa sababu Bwana ametawala. Bwana amekubali kuja katika nchi ya Tanzania. Raba sakatubahata, nami naliona maono riaba sakataha, nami nikaona kabisa riamosa katika maono, mtu anashuka kutoka katika mlima, nikaona mlima umetoa ameshuka, naye mtu anatembea. Bwana akaniambia saa inakuja juu ya nchi ya Tanzania, ile dhiki ya Tanzania itaondoka kabisa. Rabashata, ule utajiri wa Tanzania utakuwa kwa Watanzania wenyewe, ile mali ya Watanzania italiwa na Watanzania wenyewe. Bwana akaniambia saa imekuja, na hiyo saa imetimia, na hiyo saa imetimia. Kila dhiki, kila waovu, kila giza litaangamia na kushuka, kwa sababu mimi Bwana nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia dhiki ya watu wangu wa Tanzania, nami nimeachia neema yangu. Hakuna atakayezuia hiyo neema, hakuna atakayezuia hiyo saa, kwa sababu Bwana nimekuja, nami Mungu nimeingia. Hakuna mwanadamu, hakuna uganga, hakuna ushirikina, hakuna ushetani, hakuna namna yoyote ambayo saa yangu itazuiwa. Bwana akaniambia imefika majira na wakati wangu, imeshakuja saa yangu, yameshakuja majira yangu. Sauti za giza zitanyamaza, sauti za ushirikina zitanyamaza, na wale mashujaa, vile za mashujaa zimevunjika. Nami Bwana nitainua sauti, nami nitainua nguvu tena, nami nitainua haki tena, nayo haki itasimama, itasimama kama mlingoti katika nchi, nayo haki itasimama, itasimama mchana na usiku, nayo haki itasimama, asema Bwana wa majeshi. Rabashika barabahatis. Kila siku zidi kuomba kwa ajili ya nchi yako. Muombe rais wetu. Muombe rais wetu, mama wetu kila siku. Kwa sababu kuongoza nchi sio jambo la mchezo. Unaweza kuona mambo mengi yanakuweko, mambo mengi yanatokea, lakini wewe ungekuwa kiongozi mahala unakutana na mambo mengi. Kwa hiyo sio muhimu sana kulaumu watu kuliko kuwaombea. Ni muhimu kuombea. Hata mimi upata nafasi niombee. Na kama mtu ananisikia pia, kama unaona kuna kitu akasema niombee, na mimi nataka mimi kuombewa. Ombea kila mara ambapo unaona kuna kitu fulani kiko sawa, natamani kiwe vile ambavyo inatakiwa kiwe, ila sijaona kimekuwa vile nataka kiwe. Ombea. Ombea kila mahala. Achana maneno mengi kuliko kuomba. Omba zaidi kuliko kuongea sana. Omba zaidi kuliko kuongea sana. Ombea kila kiongozi kuanzia serikali ya mtaa mpaka huko juu. Omba unapopata muda, omba. Ombea huu mwaka wa uchaguzi, omba. Achana maneno mengi kuliko kuomba, kwa sababu kuomba ndio silaha kubwa sana ambayo haionekani. Ni aina ya silaha ambayo imejificha, iko nyuma ya pazia, na ndio siri ya ufalme. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 18:1, mtu anatakiwa kuomba siku zote. Hebu sema, mtu anatakiwa kuomba siku zote. Sema tena, mtu anatakiwa kuomba siku zote bila kukoma. Kwa silaha kubwa zaidi ni kuomba. Niona mambo mengi sana, nikatoa nabii nyingi kuanzia mwezi wa 5 hapa, na nyingine zimeanza kutokea nyingi, huwa na post kwenye social media na kila mahala. Na tumeona Mungu anazidi kufanya. Lakini kuna mengine mengi anazidi kuendelea, anazidi kuombea, kwa sababu hata kama tunasema kuna mabaya yatatokea au yatakuwepo, hatutamani yatokee. Tunaviomba ili yasilete madhara. Tunapozungumza labda kwa habari, ndio nabii kwa habari ya Australia nikasema hali ya hewa itakuja kwa changamoto. Nimeona kuna changamoto kwenye hali ya hewa, lakini ambacho nilikiona niona upepo, nikaona ni kama mafuriko na vitu vingine. Tunatamani yale mambo yasitokee, ndio maana tunaombea. Juzi akanipata kijana mmoja akaniambia, akanitumia post. Akaniambia, mtumishi, yale mambo uliyosema, uliyotabiri hapa yametokea. Hizi nchi kadha wa kadha zimeanza kuzungumza, zimeanza kuja kuingia. Sasa nasema naona mataifa yanakuja kuingilia Tanzania. Vitu vimeanza kutokea na nabii zingine nyingi ambazo zimeanza kutokea na kutimia. Kwa hiyo wakati tunatembea kama watoto wa Mungu na kama sisi kanisa la kinabii, tuzidi kuomba. Tuzidi kuomba kila siku ili Mungu azidi kukuza, azidi kulipa hatua taifa letu na azidi kulipa hatua. Ombea kila kitu, hasa wakati ili amani iwepo kila mahala na amani iweze kutawala. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sauli akasema okay, kwa maneno Daudi unayeongea hapa. Mvalisheni mavazi yangu akapigane. Biblia inasema Daudi wakampa ile mavazi ya mfalme ya vita. Kuna mavazi fulani ambayo upanga upiti mavazi. Alipovaa ile mavazi ya vita, Biblia inasema akatembea kidogo akadondoka. Maana yake wakati wa vita using'ang'anie kuvaa mavazi ya watu. Vaa vazi la Mungu wako vile vile. Linatosha. Daudi akasema haya mavazi mimi yananichosha, niacheni hivi. Biblia inasema akaenda mtoni akachukua mawe, akaweka kwenye kombeo lake. Akasema nenda kupigana vita. Wakati amefika pale, lile jitu likamuona Daudi. Lilipomuona Daudi, lile Goliathi wa Gati likamwambia, wewe kijana mdogo sana, nakwambia leo nitakukatakata utakuwa chakula cha mwewe. Likamtisha. Hata nikwambie silaha ya adui huwa ni kukutisha. Usiogope. Mwambie mwenzako usiogope. Hali inapobadilika usiogope. Usiogope hata kama kuna sababu 1000 za kuogopesha, usiogope. Kwa sababu tu Mungu anasema usiogope. Hakuna kuogopa. Hakuna kuogopa. Ya rabahasha rabahata. Wakati kwa Kigamboni nimefuatwa na wachawi hadi kimwili hivi. Huyu anafahamu kuna wanaume wengine wanafuatwa na mtu kimwili, anamwambia wewe sababu ya baba yako huyu. Fauzia amefuata, anaambiwa huyu baba yako huyu anatufuataga na huku. Mimi niko zangu huku nimelala, kumbe natokaga naenda kule. Naenda kumsaidia mtu kwa sababu amesubmit kwenye kanisa letu. Naenda kumsaidia mtu kimwili, mwanamke anamwambia wewe unatuzuia sana, tungekufanya kitu kibaya sana. Tukasema uchawi hamna, wewe hujawahi kukutana nao, ungenielewa vizuri. Mtu anaamua akuloge tu, miguu yako inauma, usitembee, yani wewe usiwe na raha. Kila mara ukikaa uwe na mateso mateso, uwe na shida shida. Alafu watumishi wa Mungu wanainuka kusema uchawi upo, mwingine anaenda upande wao na anapiga vita watumishi wa Mungu. Usipige vita mtumishi wa Mungu yoyote. Hata kama umjui unamjua, achana naye. Na hata watu wengi wanaongea watumishi wa Mungu wengi hawajui. Wengi wanaongea watumishi wa Mungu hawajui. Hawafahamu hata. Mwingine amemsikia tu, mwingine anapita pale ameona tu bango ameondoka zake. Hajawahi kukuona, hajawahi kusalimia. Hawa manabii siku hizi ni wengi. Hata unataka tuwe wachache, mbona baa ni nyingi? Unataka kanisa liwe moja tu? Baa ziko nyingi zimejaa. Ukienda Tabata kila nyumba kuna baa. Walifanya nikazungumza kwa baba mtumishi wa Mungu Mwamposa. Mimi sio rafiki yangu wala sio mtu ambaye niko karibu naye sana. Nikisema huyu mtumishi, watu wengine wanamuongea sana, hata watumishi wa Mungu wengine wanampiga vita wanamuongea. Nikasema sio sawa, sababu hawamjui hata wengine. Wengine hawajawahi kukutana naye. Unajua huyu mtu anatumia mafuta na maji. Mimi nimeenda kanisani kwake, nimebahatika kwenda. Anafundisha neno sana. Tena sana tu, muda mrefu neno anafundisha. Ila mwingine anajua tu mambo ya mafuta na maji. Hajawahi kufika akasikia hata neno. Nikasema watu wanampiga vita, hakuna mtumishi yeyote hapa Tanzania ndani na nje ya Tanzania ambaye alikuja akajaza watu uwanja wa taifa kama yeye. Wamekuja wahubiri wengi toka nje, toka mbali, hawajawahi kujaza. Ndio maana mtu ambaye amefanikiwa sana, amepenya, anapigwa vita. Mtu ambaye ameweza kufanya jambo lingine tofauti na wengine anapigwa vita bila sababu ya msingi. Kwa nini tusijivunie kwamba tuna mtumishi ambaye amepiga hatua, ana watu wengi, amejaza uwanja wa taifa mpaka watu wanazuiliwa wasiingie. Uwanja wa taifa ni mkubwa sana, unaingia watu wengi. Lakini alivunja rekodi. Nisikie, ukifanya mambo mazuri utachukiwa na wengi. Msema kweli anachukiwa na anayefanya mazuri sana anachukiwa na watu wengi. Hakuna mtumishi aliyevunja rekodi kama ya Mwamposa yule. Hizo habari zingine mimi sizijui. Habari zake zingine atajua mwenyewe, habari za Mombasa za kanisa yake ni yeye. Lakini ukweli ubakie kuwa ukweli. Tupongeze mahala ambapo tulikuwa tupongezwe. Tuseme ukweli mahala ambapo tulikuwa pasema ukweli. Mtu anapofanya vizuri, isemwe amefanya vizuri. Leo hii vita kubwa sana zinatoka. Vita kubwa sio kwa watu baki, ni makanisa na makanisa. Watumishi na watumishi. Ni mtu anaona mtu fulani ameanza mahala fulani kazi ya Mungu, vita vinainuka. Mtu kwa sababu anatumiwa na Mungu, vita inainuka. Hata wakati wa Yesu alipigwa vita na Mafarisayo. Waliompiga vita Yesu sio watu baki, ni Mafarisayo, watu wa dini. Wanasema unajua huyu bwana anakaa na makahaba, unajua huyu bwana anakaa na walevi. Yesu akasema ndio hawa nimekuja kwa ajili yao. Hawa ndio watu sahihi wanatakiwa wanipokee mimi, watembee na mimi, wanifuate. Mafarisayo walikuwa wanavaa majoho, wakaona Yesu hafai. Biblia inasema wakaenda kwenye mabaraza yao wakamshtaki. Wakasema akamatwe. Wakasema apewe shida, akamatwe, ateswe. Watu wa dini wakasema kwa sheria zetu huyu mtu amevunja. Kwa sheria zetu. Wakasema kwani anahubiri vibaya? Hapana. Ila tu anakula na watoza ushuru. Yaani Wakati watoza ushuru ni watu wa TRA, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanachukua kodi. Unajua watu wengi wanachukia TRA sana. Kuna sehemu wakipita TRA watu wanafunga vibanda vyao, wanakimbia kwanza. Kwa hata kipindi hicho TRA hawajaweza kuchukua leo hata miaka hiyo. Kodi ndio inasaidia uchumi wa nchi upande na kila kitu. Kwa hiyo usipolipa kodi unakwamisha mama maendeleo ya nchi. Sio kunichukia na mimi kama TRA. Kwa wengine TRA wakiona mtu anakuja TRA wanapita, wanafunga maduka, wasaiwe kodi. Kwa wakati huo Yesu alikuwa anakaa na wale watoza ushuru, wakina Zakayo. Na kuna muda anawahubiria wanabadilika. Zakayo anasema nitarudisha sehemu mara mbili kwa kila nilomdhulumu. Baadaye Zakayo anaacha dhuluma kwa sababu amekaa na Yesu. Lakini wale mafarisayo na watu wa dini wanachukia. Wanasema huyu mtu bwana, si hataki mtu kama huyu kwetu. Mtu kama huyu hafai. Yeye bwana maombezi maombezi. Yeye bwana mafuta. Yeye bwana habari ya maji. Anachukia. Msoma maandiko kwenye kitabu cha Marko 6:13. Yesu kwenye uwepo wake na wanafunzi wamepaka watu mafuta. Yesu yupo. Marko 6:13. Alafu habari ya mafuta mbona ni kawaida tu, kila mtu kila siku mtu anayapikia na anakula ndani. Au kwa sababu yameombewa ya kwetu, yakishaombewa yanakuwa mabaya. Maji. Maji si haya watu wanaoga kila siku, wanafanya kila kitu. Kwani yakiombewa ukaachia upako ndani ya maji yawe na nguvu, kuna shida gani? Marko 6:13 anasema hivi, nao wanafunzi wakaombea watu wengi na kuwapaka mafuta. Agano Jipya, mafuta sio hata la kale. Mungu anatamani kuwasaidia watu wengi saizi kwenye uzao huu wa wakati huu. Kuna watu wengi wana shida. Dini hazisaidii watu. Madhehebu hayasaidii watu. Mungu anaamua aamshe, aachie neema yake ili watu wasaidike. Kuna watu waliinuka wanapiga vita. Na wengine watu wa dini hawataki kabisa watu wafanikiwe, watu wapenye. Hatimaye watumishi kama wale, mtu anainuka, amevunja rekodi, ni mtu ambaye amegusa watu wengi, amesaidia maisha ya watu wengi. Watu wanaenda kule wa dini zote wanaenda wanasaidika. Mtu anataka apige vita. Hebu sema fire. Sema fire. Okay, sasa somo langu kwanza. Tumalizie hapa. Na muda mchache tumalizie. Daudi akafika. Goliathi wakati anazungumza Daudi naye akaongea. Hebu tuangalie pale. Daudi alikuwa anajua siri ya ufalme. Tuangalie pale. Ni ngapi nimesema? 17, Samueli wa kwanza 17:49. Tukimbie hapo tusome story yote. Tusisome yote. Tuone 49. Maneno ya Daudi. Kuna maneno ya shujaa. Kuna maneno ya jasiri. Hata kama sijapata leo, kesho nitafanikiwa. Hata kama leo ni maskini, mimi kesho ni mshindi. Maneno ya shujaa, unayasikia maneno. Mimi bwana, maisha yamenishinda, narudi kijijini. Harudi mtu hapa. Hebu sema sirudi kijijini. Hakuna kurudi. Ndio maneno ya kishujaa hayo. Aha, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17:49. Tukimbia hapa pamoja. Maandiko yanasema Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja. Natamani pia kwenye maneno ya Daudi. Hebu angalia nyuma maneno ya Daudi. 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Hebu asikia maneno kwanza. Wewe ukipataga shida unaongeaga nini, rafiki yangu? Ukikosa hela, mwingine akosa hela anakuwa kama mgonjwa. Kwa muda akikosa hela utamuonea, utajua tu ana hela, anavyokaa. Ananunia watu wote, hadi majirani unanunia, kila mtu unamnunia. Unapokea hadi watu ambao unatakiwa kuwapokea kwa sababu una hela. Kama una hela, kuwa na ujasiri. Kila mtu kuna muda anakosaga hela. Nani hajawahi kukosa hela? Bwana wetu Yesu mwenyewe kuna mahali alifika akasikia njaa, akaulani mtini, akakosa chakula kwenye mtini. Wewe una complain kila siku, mimi maisha, mimi nataka nijiue. Unajua na motoni utaenda. Sababu kujiua ni dhambi. Songa mbele, mtegemee Mungu. Kama umerogwa kimbia kanisani tukuombee. Daudi anazungumzia maneno ya ujasiri. Bwana anasema Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika paji la uso. Jiwe hilo likamuingilia pajini, akaanguka chini kifudifudi.
Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa komeo la jiwe. Daudi akawa ameshinda kwa komeo la jiwe moja. Acha nikwambie jambo moja leo, siku ya leo katika Yesu Kristo. Ukifahamu siri ya ufalme, utashangaa kuna mahala unapiga na njia inatokea. Utashangaa kuna mahala unaenda na upenyo unatokea. Utashangaa unakimbia mahala na njia inafanyika katika jina la Yesu. Hebu sema amen, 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 amen. Naomba usimame hapo, simama hapo.